Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana mimi nilikwambia kwamba hii ngoma tuipe masaa.
Masaa kadhaa.
Wewe ukasema hata usiku unaweza kaja tayari kitu kikasanuka kikanuka.
Watu wakaanza kusema, of course unajua watu waliingia kazini. Watu wasema ngoja acha tuingie chimbo tukaangalie, je, ni ya kwao ji?
Tuone hii ngoma Litawachoma hii. Hii video haina copyright za watu.
Kabisa. Kwa la watu wanafuatilia. Yani unajua ukiona hivyo basi ujue ni star.
Eh?
Kwa hiyo wakina Diamond wakijiona hivyo, yani wakishaona kitu kama hicho basi wajue ni mastar, wanafuatiliwa na watu wakubwa sana. Kwamba kisikia tu tap Diamond kachia ngoma, wanaingia chimbo.
Watu wanaingia chini.
Hata wale ukuta wale hata wenyewe hata wale wahusika ambao wameibiwa wanakuta wanafuatilia Diamond, ambao wanahisi wameibiwa wanafuatilia Diamond. Diamond kasikia kaachia kijana wake bana kaachia ngoma, wanaenda wanaingia chimbo na cheki, wanaangalia video kali sana. Sema hii video inataka kufanana na mtu fulani, video inataka kufanana na mtu fulani. Kwa hiyo wanakuja na majibu kwamba kwenye hii ngoma kuna kipande fulani kimeonekana na wimbo fulani wa ambao ushatoka kwa 20% kitambo sana. Wimbo huu unaonekana ushafanywa na mtu fulani kitambo sana. Umeona watu ndo kazi zao bana.
Hatari.
Kuchimba, yani kuchunguza na kuchimba.
Sasa jana bwana, ngoma ya Litawachoma video imeweza kutoka na tuliwaletea hapa uchambuzi wake.
Okay.
Tukaelezea na nini jinsi ambavyo malavidavi yalikuwa mle ya kutosha. Sasa baada ya ile ngoma kutoka, mimi nilikuwa nasikilizia kwamba watu watasema nini, comment za watu zitakuwaje.
Kweli.
Nilimwona Kalima Story alinyosha mikono na kusema kwamba waambia wenzangu, ina maana Diamond hamna sivyo alichokopi.
Hajakopi kweli.
Hajakopi kweli. Lakini ndo hivyo, kwa muda ule ilionekana ngoma iko safi.
Yeah. Na hakuna mtu aliyeonekana yani hakuna aliyekuja kudis kwamba imefanyaje imekopiwa.
Sasa hivi bwana, taarifa ambazo zinasambaa sana mitandaoni ni kwamba kuna jamaa msanii wa Marekani bwana anaitwa Toby.
Okay.
Kuna wimbo ambao kuna kipande ambacho kinafanana copyright na yani kinafanana hivyo hivyo na kipande ambacho kiko kwenye wimbo wa Diamond Platnumz, ngoma ya Zuchu, ambao ngoma ambayo inaitwa Litawachoma.
Linawachoma Wazuchu. Tawachoma.
Sasa kwenye hiyo picha ambayo unaiona hapo, Toby ni huyo wa juu, Diamond ni huyo wa chini. Kwa hiyo ukiangalia hapo manake ya mavazi, jinsi ambavyo walikuwa wamekaa na nini, manake inaonekana kabisa kwamba ni mule mule.
Okay.
Si unaona huyu jamaa akashikilia katoto, huku na penyewe kashikilia mtoto.
Yeah.
Wa katikati huyo ni Diamond, alafu huku na yeye yani hivyo hivyo nguo kila kitu, au sio?
Yeah. Okay.
Na hadi muonekano wa kule nyuma na nini, kila kitu hivyo hivyo, au sio? Sasa mimi nashangaa sasa kwa nini wasingebadilisha hata kidogo?
Huenda nani anayelaumiwa hapa ni director.
Director.
Kwa Kenny,
Maana sangeweka hata kwamba wamevaa nyeupe yeye akavaa nyeusi.
lakini hiyo rangi gani kwani ilikuwa ni ya kijani?
Zote nyeupe, zote nyeupe.
Okay, ni nyeupe.
Nyeupe zote hizi.
Okay.
Yaani ule mwanga tu ndo umebadilisha.
Ndo umebadilisha, okay.
Unaona sasa kwa nini wasingeweka hata rangi tofauti?
Rangi kabadilika, rangi kafanyeje hata kama umekaa vile ndo matatizo sasa. Yaani maana yake ndo matatizo unajua.
Unajua hadi sofa, ukiangalia hapo hivi wamekalia wote wenyewe wangeweka maviti hata.
Kwa maana hapo ndo unajikuta sasa yani ule tunasema ubunifu wa sio Zuchu.
Angeweka ka creativity kadogo ambako.
Angebuni angebadilisha kidogo, ni kwamba hata kama nafanana basi yeye akawa hivi.
Lakini naona nimejaribu kupita kwenye account ya Instagram ya huyu Toby nikamkuta na Diamond pia akaenda kucomment pale, kwa sababu kuna mwigizaji mmoja ambaye asili yake ni Nigeria, alikuwa analalamika sana.
Okay.
Kuna video ambayo inasambaa sana kwamba jamaa alikuwa analalamika kwamba mbona kuna party ambayo inataka kufanana na wimbo wa rafiki yangu ambaye anaitwa Toby.
Wimbo wa mshikaji wake.
Unaona sasa, jamaa alikuwa analalamika sana. Sasa Toby huyu akaichukua ile video ambayo mwamba analalamika, alafu akaiposti kwenye account yake ya Instagram.
Okay.
Diamond nimeona pale amekuja kucomment.
Yeah.
Amekuja kucomment fire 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 fire, alafu akaandika worldwide, yani kuonesha kwamba fresh.
Okay. Yeah. Hakuna kitu chochote kwa sababu mshikaji
Alafu hata Toby mwenyewe akaandika kwamba, akaandika akamwambia yule jamaa, wewe jamaa ni mjinga sana. Lakini anasema na appreciate kazi ya Diamond Platnumz ni kali na hivi ndivyo ilivyokuwa inatakiwa kuwa. Maana yake ni kwamba jamaa anajivunia kwamba kumbe kazi yangu ilienda mbali.
Yeah. Mbali na ikaonwa na watu wengine kutoka East Africa.
Nikaona na watu wengine na watu wengine wameanza kuiga kitu kutoka kwangu. Kwanza ule ni ukubwa, akamtagi pale Diamond na Zuchu.
Na alimtag Diamond. Kabisa. Yeah.
Kwa ile ni kitu kikubwa.
Sana.
Alafu Diamond akaja kucomment pale, kwa inaonekana jamaa yani hana shida, hana tatizo.
Hana shida. Na sio kwamba labda ni issue kubwa sana ambayo imeonekana. Ni hicho tu kipande kidogo.
Sasa ingekuwa ni mbongo ndo kaibiwa.
Ah, I say, yani alafu tena walivyo na majungu.
Au Mkenya.
Walivyo na majungu. Lala, ingekuwa ni hatari sana, lakini mshikaji kaonyesha uzungu wake, ameweza kusimama ni Marekani na ni Black America, yani ni mshikaji, ni niga, ni mwenzetu, lakini kaonyesha ameishi nje, ana roho ya kizungu tayari na yeye, umeona.
Yeah. Black America huyu. Unaona kizungu, unaona.
Kwa ameweza ku appreciate, akasema na ameshukuru na akamtagi Diamond kwamba akamtagi na akataja Tanzania, kutoka Tanzania, umeona. Kwa maana yake amekubali kilichofanywa na Diamond, na amejivunia ngoma yangu, da ngoma yangu kumbe ilifika hadi kule East Africa eh. Hadi
Watu wameanza kuiga ubunifu wangu. Ni kitu kizuri.
na Diamond ni mkubwa bana, unajua
Unajua hata Diamond kama akishamuibia idea hawezi kumind.
aweza kama endi
Kumbe nimegundua hili tatizo liko kwa wasanii wadogo.
huku hivi ndo watu wanaanza wale wadogo wadogo ndo wanakuwa wanahisi kama vile
Wasanii wale wadogo. Unaona mkuta mwingine huko Brazil lakini ni msanii mdogo, akiibiwa kama na Diamond anaona hapa hapa ndo nitokee sasa.
mdogo anawaka, ndio upepo unaamua kutokea kabisa. Lakini yule mtu mkubwa kwanza anajivunia sema da, kumbe ile ngoma yangu ile fashion ambayo tuitumiaga bana, ile design ambayo tulikuwa tumekaa hivi na hivi, kuna watu waliipenda bana. Kuna msanii mmoja anaitwa fulani, kaweza naye kaandika kafanya kitu kama kile kile. Huwezi kumkopi mtu ukamwambia kama mkopi mavazi yangu si ni nini. Hapana, sidhani kama kuna hizo kesi. Au kuna kesi za ukashtaki YouTube kwamba amenikopi mavazi.
Yaani kukopi idea.
Yeah.
Kukopi idea labda unaweza kashushwa.
Okay, kwamba umekopi idea ya mtu mavazi, yaani muonekano jinsi
Lakini sema hata kama asipoishusha, lakini ile tu fedhea, yani ukionekana kwamba unalalamikiwa sana, inakuwa kama jamaa na mahindi sana.
Sana kweli. Mbona mambo yani
Kachakata Harmonize aishaga sema kwamba wasanii tuna mambo mengi.
mambo mengi, kichwa kimeshajaa. Kwa hiyo sio yeye, sio Diamond, ila ni Kenny ndo kichwa kishajaa.
Naona hapa hivi Watanzania bwana wamekuja waka comment bwana, wanajaribu kumuelewesha jamaa.
Watu wanamuelewesha kama Diamond ni nani.
Wanaambia kwamba Diamond ni mtu kubwa sana.
Ni mtu mkubwa sana huku. Yaani huyu anapeleka muziki wa Afrika kwenda duniani.
Kwa maana yake yani Diamond kitu ambacho anakifanya kwa kukopi kwa wale wasanii wakubwa.
Yeah.
Huku sisi ndo tunakuwa tunamcheka.
Tunachukulia kwamba vile jamaa
Tunamchukulia labda nini na nini na nini, lakini ndo hivyo hivyo anaitangaza industry.
Yeah, ukashangaa huyu hapa jamaa huyu Toby huyu na Diamond tayari connection anafanya na collab.
Connection tayari.
Kwa sivyo anaweza kaanza kupita akaanza kuangalia Diamond ni nani, anafanya vitu gani, unakujikuta labda hata ana views wengi kuliko hata yeye. Unakuta yani kumbe ni mkubwa sana. Anaweza akamcheki Diamond, mimi ndo Toby ambaye uchukua idea fulani hivi, unaonaje tukifanya kazi, unaona? Nataka tufanye kazi, akasema hamna tatizo.
Na au jamaa ndo akaanza ku connect. Kwa sababu unajua huko mbele.
Yeah, huko asili.
Sasa humu Tanzania, ukija hata kwa msanii mdogo, let's say labda msanii mdogo labda tuseme labda Ibra, anaweza akakuconnectisha na wasanii hata wakubwa, bwana mimi najuana na Harmonize bwana.
Na kubwa. Mimi na yule mshikaji mbona huwa tuna meet sana, tunapiga naye bata.
Kwa maana yake hata Toby mimi bwana najuana na mbona na Chris Brown, Justin Bieber.
Mbona mapema sana.
Bwana nampata.
Yule mwana, yani yule sababu mimi nishawahi kumsaidia siku moja tairi lake la gari imekula mbata, nikabidi nimsaidie hivi na hivi.
Nikaingia mzigoni.
Kwa ni mwana yule. Yote inawezekana kwa sababu ndio mwanzo wa connection.
Yeah.
Kwa Diamond hii kitu ambayo watu walihisi labda wakachukua point ya kumpondea tena Diamond, imekuwa ni imeenda sasa tofauti. Mshikaji akakubali na aka appreciate, akamkubali ile, lakini yule jamaa yake anataka ngoma ishushwe. Yule jamaa yake na Toby anasema ngoma ishushwe kutoka YouTube ili weje sasa.
Ili weje.
Yule ni nasikia ni mchekeshaji. Naona naye alikuwa anachekesha tu pale, anajifurahisha, anachekesha kwa sababu ndo kazi yake ya uchekeshaji. Anasema ishushwe. Ishushwe hiyo ngoma, kumbe anachekesha watu wapate burudani.
Hata burudani. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.